Moyo wa uwekezaji kwamba Tanzania ni nchi iliyo salama sana, ipo salama karibu kila aspect. Na nikisema ipo salama sana, na ndugu zangu wananchi mlioko hapa mnielewe vizuri sana. Wakati fulani taifa kama hili huwa linaweza kwa namna moja ama nyingine, kibaka katokea eneo moja akafanya tukio, mtu mwingine akatokea eneo jingine akafanya tukio. Mjue kabisa kwamba matukio hayo ni matukio ambayo yanaendelea kutazamwa na kuhakikishwa kwamba hayajirudii katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini katika kiwango cha usalama, ukichukua taifa letu na mataifa mengineyo yaliyoko huko duniani, unaweza ukahitimisha kwamba Tanzania iko mbali sana katika masuala ya amani. Kwa hiyo tumekuja pia kuwatia moyo kwamba tuko bega kwa bega sisi kama viongozi wa serikali kuhakikisha tutakuwa bega kwa bega kulinda uwekezaji wao. Na jambo la mwisho, tumekuja hapa pia kwa mashahidi wa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba kituo hiki ama mamlaka hii imeanza mchakato wake kuanzishwa miaka ya nyuma, lakini mwaka 2006 process hizi sasa zilifika kwenye peak, na mwaka almost 2008 taratibu zote hizi zikaanza. Kwa hiyo maana yake ukiangalia vizuri tangu wakati wa utawala wa Mzee Mkapa, utawala wa Mzee Kikwete na sasa tuko utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, si chini ya mitaji ya dola bilioni 2 ambayo imekwisha wekezwa hapa. Ukiangalia vizuri na kuconvert, unaweza ukaona ni pesa shilingi ngapi za Kitanzania ambazo zimekwisha wekezwa kama mitaji katika kituo hiki ama mamlaka hii muhimu sana. Sasa hii ni ishara kwamba Tanzania inakuwa. Leo products zinatoka hapa zinakwenda Marekani, zinaandikwa made in Tanzania. Sio jambo la mzaha. Maanake hii sasa nitoe msisitizo kwamba Tanzania tunapolalamika masoko ya mazao kama ya cotton, tujue kwamba viwanda hivi tayari vipo kwa ajili ya kutumia cotton ambayo itakuwa ni bora kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa bora zaidi kwenda kwenye masoko mengine. Kumiti soko la AGOA sio mchezo, na ili mnielewe vizuri, linahitaji products zako ziwe na ubora wa kiwango cha juu, na zinapokwenda kule zikiwa made in Tanzania, maana yake ni jambo moja kubwa sana la kuitangaza nchi. Na jambo jingine la muhimu, utakumbuka kwamba katika uchumi wa kawaida nchi haiwezi kuendelea ikiwa inategemea kuingiza bidhaa kutoka nje. Lazima msingi wake mkubwa pia uegemee kwenye kutoa bidhaa za ndani kwenda kuziexpose kwenye masoko ya nje, na hapo ndipo tutapata fedha za kigeni ambazo zinaweza kutumika katika kuservice, katika kutransform taifa na katika kufinance miradi mingi ambayo tunayo katika taifa letu. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba nimshukuru sana ndugu yangu mtendaji wa EPZ Charles Itembe kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya na ambayo anamuunga mkono na kumsaidia sana Mheshimiwa Rais ili hii azma ya nchi kuwa nchi ya viwanda iweze kutumia vizuri. Na baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari, endeleeni kuwa mabalozi wazuri wa haya ambayo yanatangazwa hapa. Sio mmeona kibaka amepigwa ngumi mahali au mtu amejeruhiwa hapa au mtu ameiba kile pale, basi haya ndiyo mambo makubwa ya kuambia Watanzania kwamba wale wote ambao wanadhani mamlaka hii haijawezesha watu kuweza kupata ajira ndani, mmeona kuna akina mama, kuna akina dada, kuna vijana zaidi ya 4,500 ambao wanategemea kulisha familia zao, kusomesha watoto zao, kupeleka hospitalini wazazi wao, kufanya mambo mengine ya kistarehe kwa mwanadamu kwa sababu ya mapato nayo yatoa hapa panapoitwa Tanzania Tube Garment Kiwanda ambacho kimeanzishwa na wenzetu ambao wako committed kwa ajili ya masuala ya uwekezaji. Asanteni sana.